الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وكل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين، واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehema na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, kwa taufiki ya Allah mtukufu, tukiwa tumo katika darsa zetu za itikadi, darsa tunazozichukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, uandishi wa Al-Allama Shahid Abul Hasan Sufyan bin Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu. Na tukiwa leo katika darsa ya 19 katika darsa hizi yenye unwani al-imanu bil malaika, kuamini malaika. Tunafahamu sote kwamba kuamini malaika ni moja katika nguzo sita za imani katika Uislamu. Kwa maana hiyo Sheikh anakuambia al-imanu bil malaika, kuamini malaika. Taban malaika ni jamaa ya malak, mmoja ni malak, wakiwa wengi inakuwa ni malaika. Anatuambia Sheikh, wayajibu al-imanu bil malaika, na inalazimika kuamini malaika. Wa annahum, na kwamba hao malaika hao ibadun, ni waja mukramun, waliokirimiwa, waliopewa cheo kikubwa. La ya'suna Allah ma amarahum, la ya'sun, hawasi waja hao Allah, hawamwasi Allah mtukufu, ma amarahum, kwa yale anayoamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yote wanayoamrishwa. Khalaqahum Allahu liibadati, amewaumba Allah mtukufu waja hao wanaoitwa malaika kwa ajili ya kumwabudu yeye. Ndugu zangu Waislamu, malaika ameumbwa kwa nuru, malaika ameumbwa kwa nuru, binadamu ameumbwa kwa dongo, na majini ameumbwa kwa moto. Kwa maana hiyo Allah mtukufu amewaumba malaika kwa ajili ya kumwabudu yeye tu basi. Wastafahum, na amewateua hao malaika rusulan, wajumbe, biwahyihi, kwa ajili ya ufunuo wake, kwa ajili ya ufunuo wake, kwa ajili ya wahai wake, ila anbiyaihi, anaupeleka kwa manabii yake, manabii wake, wa rusulihi, na mitume yake alayhi salatu wassalam. Wakhtarahum, na amewachagua litanfidhi awamiri, kwa ajili ya kupitisha amri zake. Watabaahum, na amewapa tabia hao malaika, tabaa man la yasi, tabia ya yule ambaye haiwezekani kuasi. Amewapa tabia ya yule ambaye haiwezekani kuasi. Kwa maana malaika hakuna uwezekano wa kuasi kwao. Baada hapo Sheikh akatuambia bayanu anna almalaikata asnafu, ubainisho wa kwamba hawa malaika wako asnaf, wako aina tofauti, wako makundi tofauti. Wa hum asnafu, basi hao malaika wako asnaf, wako makundi tofauti. Faminhum, miongoni mwao, rusulullahi ila anbiyai, ni wajumbe wa Allah mtukufu anaowapeleka kwa manabii wake, biwahyihi, kwa ajili ya kufikisha ufunuo wake, kufikisha wahai wake. Ka Jibril, mfano wa Jibril, nazala bihi ruhul amin, nazala bihi, ameteremka nayo, ay Qur'ani, yani hii Qur'ani, arruhul amin, roho mwaminiwa, yani Jibril alayhi salatu wassalam. Wa minhum, na miongoni mwao hao malaika, katabatu amali ibadi, wako malaika special kwa ajili ya kuandika matendo ya waja, kwa ajili ya kuandika matendo ya waja. Ukafikiria uko peke yako ndio umepita hayo, la, La takhluwanna yawman idha ma khalawta yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allaha yaghfalu sa'atan wala anna ma tukhfi anhu yaghibu. Utakapokuwa peke yako siku yoyote ile, wakati wote ule, usije ukasema niko peke yangu, lakini uwe na yakini, ujue kwamba yupo anayekufuatilia mambo yako yote unayofanya, hakuna kinachopotea. Sawa. Wala usije ukafikiria kwamba Allah mtukufu anaghafilika hata sekunde moja, au yale ambayo unayaficha kwake ndio ameshapita. Hakipiti kitu, chote kinaandikwa, hakuna kinachopita. Kiraman katibina, malaika hao waliowekwa kwa ajili ya kuandika matendo ya waja ni wakirimiwa, waandishi, waheshimiwa waandishi. Ya'lamuna ma taf'aluna, wanayajua yote mnayofanya. Wa minhum, na miongoni mwa malaika alhafadha, ni malaika waliowekwa special kwa ajili ya kuhifadhi tu, hakipiti kitu kwao. Wa inna alaikum lahafidhina, na hakika umewekewa nyinyi wenye kuhifadhi. Matendo yako yote nahifadhi, ni mashahidi hao, watoa ushahidi siku ya Kiyama. Wa minhum khazanatun nar, na miongoni mwa malaika ni waaminiwa wa moto, hawa wahudumu wa moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Moto wa Jahannam adhabu yake ni kubwa sana. Kwa hivyo khazanatun nar wamewekwa ni askari special ndani ya moto wa Jahannam kwa kuadhibu watu wa motoni tu. Malaika hawa Allah mtukufu katueleza kwenye kitabu chake vipi watawakebehi makafiri waliovaa nguo ya kibri siku ya Kiyama. Waqala lahum khazanatuha, wataambiwa hao watu wa motoni, makafiri wapelekwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah, wataambiwa na khazanati wake hii Jahannam, wasimamizi wa Jahannam, taubihan, kwa kusimangwa, wa ta'yiran, na kutiwa aibu. Alam yaatikum, hivi hakukufikieni nyinyi rusulun minkum, mitume miongoni mwenu, yatluna alaikum ayati rabbikum, wanakusomeeni nyinyi aya za Mola wenu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wanakuhadharisheni nyinyi makutano ya siku yenu hii ya leo. Qalu bala, watasema kweli tujia. Walakin, lakini haqqat kalimatullahi ala alkafirina, limekuwa ni haki neno la Allah mtukufu la kuadhibiwa makafiri. Qila dukhulu abwaba jahannama, wataambiwa hapo ingieni milango ya jahannam, ingieni sasa hiyo milango ya jahannam. Khalidina fiha, musalie humo milele. Fabisa mathwal mutakabbirina, basi ubaya ulioje wa makazi ya waliovaa nguo ya kibri, wenye kiburi. Wa minhum, na miongoni mwao hao malaika khazanatul janna, wasimamizi wa pepo. Hawa special Allah mtukufu amewaumba kwa ajili ya kuihudumikia pepo. Waqala lahum khazanatuha, wacha Mungu wataambiwa na hawa malaika wa peponi, takrima, kwa kuwakirimu, salamun alaikum, amani iko kwenu nyinyi, tibtum, umekuwa bora kabisa, mumefurahi. Fadkhuluha khalidin, ingieni hiyo pepo mubakie humu milele. Wa minhum, na miongoni mwa malaika qabadatul arwahi, wako wale washika roho za waja, hawa special kwa ajili ya vifo tu, na mkubwa wao ni malakul maut. Wa minhum, na miongoni mwao hamalatul arshi, wachukuzi wa arshi ya Allah mtukufu. Taban Allah mtukufu ametakasika na kukaa kitako juu ya arshi. Sawa, khalaqa al-arsha, ameumba, khalaqa al-arsha, ameumba arshi isharan li'azamatihi, ili kuwajuza watu, kuwajuza waja wake utukufu wake Allah mtukufu. La mahallan lidhati, na sio sehemu ya kukaa dhati yake. Ametakasika Allah mtukufu na uwezekano wa kubebwa na viumbe, na arshi imebebwa na malaika, hamalatul arshi, wachukuzi wa arshi. Allah mtukufu amewataja kwenye kitabu chake, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, wale ambao wanaichukua arshi na walio pembezoni mwake hiyo arshi.
Yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi Allah mtukufu kwa matukuzo yake. Wayuminuna bihi, na wanamwamini yeye. Wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanaombea msamaha wale walioamini. Rabbana, e Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umekienea kila kitu kwa rehma na elimu. Faghfir lilladhina tabu, basi wasamehe wale waliotubia. Hawa ndio waumini waliotubia. Faghfir lilladhina tabu, hii ndio istighfari yao hawa malaika wanaombea waumini. Na katika hili kuna dalili kwamba mkaidi wa kutubia hayumo katika imani, kwa sababu hawa malaika wanaombea waumini na istighfari yao ni hii, faghfir lilladhina tabu, wasamehe wale waliotubia. Wattabau sabilaka, na wakafuata njia yako. Waqihim adhaba aljahim, na uepushe adhabu ya mwako mkali wa moto wa jahannam. Hawa ni hamalatul arshi, wa minhum hamalatul arshi, miongoni mwao ni wachukuzi wa arshi. Ila ghairi dhalika, na mengine yasiokuwa haya tuliyotaja hapa, mimma khalaqahumullahu lah, kwa yale ambayo Allah mtukufu amewaumba malaika kwa ajili ya hayo. Wakhtassahum bih, na kuwahusisha nayo, min alibadati, katika ibada, walistighfari, na kuomba maghfira, liman fil ardi, walio katika ardhi, min almu'minina, katika waumini, na tukahitaji istighfari yao kama alivyoeleza Allah mtukufu kwenye kitabu chake. Ndugu zangu Waislamu, leo tumalizie hapa darsa yetu, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya darsa hii ya 19 katika kitabu hichi. Sehemu ya pili biidhnillahi taala na kupatana malaika ni kubainisha sifa za malaika na vile vile ufadhilisho ulioko baina yao, na vile vile yule ambaye kulazimikia kumhusisha kiimani miongoni mwao mpaka mara hiyo biidhnillahi taala. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh As-Sawafi, Haki kwa Dalili.